Tamthilia ya Evermore imekuwa ni tamthilia ambayo tunajifunza mengi sana kupitia tamthilia hii, tukiangalia maisha ya Faruk pamoja na familia nzima ya Boran, na pia tukiangalia maisha ya Sureia kuna vitu vingi vya kujifunza hapa. Tunaona maisha ya Sureia alikuwa ni maisha mazuri sana katika tamthilia hii, yani alikuwa anaishi vizuri pamoja na kwamba mama mkwe alikuwa hamuhitaji, lakini mwisho wa siku kuna muda ni kama Esma Sultani alianza kumuelewa Sureia na amna ambacho alikuwa ana kinatokea kibaya, lakini mambo yamekuja kubadilika tena baada ya Sureia kugundua kwamba Faruk alikuwa ana mahusiano na Begum na baada ya kugundua kwamba Emiri ni mtoto wa Faruk. Sasa mambo hayo yamekuja kusababisha mengi sana, kama vile Sureia alipoomba talaka kwa mume wake na kuomba fidia ya milioni 200. Mambo mengi yalitokea na tunaona kitu hicho kilimfanya Esma Sultani amchukie zaidi Sureia, pamoja na kwamba mwanzo alikuwa anamchukia, lakini jambo hilo lilimfanya aongeze chuki kwake kwa sababu alihisi Sureia amekuja kwenye maisha ya Faruk kwa ajili ya kuchuma pesa tu na kwenda kuzitumia yeye na familia yake, ikiwa namaanisha shangazi yake. Maana Sureia kwa muda huu hana familia nyingine zaidi ya anti yake. Lakini kwa sasa naona mambo yanaenda kuwa mazuri, lakini ni kwa upande mmoja, kwa sababu tunaona ambaye anamuelewa Sureia ni mmoja tu, au tunaweza kusema watatu, kwa sababu ambaye anamuelewa ni Faruk pamoja na Dilara, watu hao pamoja na anti yake ndo watu ambao wanamuelewa Sureia, lakini hao wengine ni kama vile wamekuwa hawaelewi, kwa sababu tunaona kwa mfano kwenye wiki hii tunaona amepitia changamoto kubwa sana, kama vile kusingiziwa kwamba yeye ndo amesababisha Ipek aanguke na kupoteza mtoto wake moja kwa moja. Lakini tunaona mambo yanaendelea kuwa mazuri kwa sababu Sureia yeye amekuwa ni mtu mwenye uvumilivu sana, even though alikuwa anataka kukata tamaa, lakini tunaona amezidi kujipiga moyo konde, wanasema kupiga moyo konde na kuendelea kuishi na mme wake. Na tunaona mme wake amekuwa ni mtu wa karibu sana kwenye maisha yake, kwani amekuwa akimfariji sana na kuwa upande wake kwa kila ambacho anakifanya, mpaka imepelekea sasa mme wake amekuwa ni mtu ambaye anachukiwa sana na familia ya Boran. Tunaona ukizingatia hata kwa huyu mdogo wao, mdogo wake ambaye ni Fikret. Fikret amekuwa ni mtu ambaye anasababisha matatizo, lakini awamu hii imefikia hatua ya yeye kusema anaungana na Adem kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinaharibika kwa Faruk, yani mpaka wahakikishe Faruk anaanguka. Sasa mambo hayo ni baadhi tu ambayo yametokea katika tamthilia hii ya Evermore, pamoja na kwamba tunaona Sureia anateseka sana lakini amekuwa ni mtu wa kuvumilia sana, kwa sababu mengi yametokea, lakini pia mengi yataendelea kutokea katika familia hii ya Boran na katika tamthilia hii ya Evermore. Kwa hiyo tuendelee kuifuatilia, kwa sababu tukiangalia hata kwa upande wa mpenzi wa zamani wa Faruk ambaye ni Begum, yeye naona ni kama vile anaanza kuingia kwenye mahusiano na mwanaume mwingine ambaye ni yule alikuwa mwanasheria wa Sureia wakati alipokuwa anahitaji kuachana na Faruk. Sasa mambo hayo ni baadhi tu ambayo yametokea katika tamthilia hii ya Evermore. Kwa wewe ambaye ni mgeni, basi nikukumbushe kusubscribe channel hii kwa ajili ya kupata update mbalimbali, kwa sababu kila siku tunajitahidi kuwa bora zaidi ya siku iliyopita. Sasa wewe ambaye haujasubscribe basi subscribe, na wewe ambaye umesubscribe basi endelea kulike, kushare na kucomment. Asante.